Awali wawili hawa walikuwa wakigombana ndani ya nyumba wanamoishi kwa tuhuma kwamba huyu mwanamke hampi mwenzi wake haki ya tendo la ndoa kwa takribani sasa miaka miwili, ili hali akimtuhumu kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Jambo hilo usiku huo lilimsababisha akagafirika na kukasirika sana, kitendo ambacho alimshambulia kwa mapanga. Na katika harakati za kumshambulia mkewe huyo kwa mapanga, pia aliweza kumjeruhi mtoto wake mdogo wa kike mwenye mwaka mmoja na kumjeruhi sehemu za usoni na mkono wa kushoto, jeraha ambalo anaendelea kutibiwa katika hospitali ya DDH Mugumu. Lakini baada ya kukamilisha ukatili huo, mwanaume huyo alichoma nyumba moto ili kuteketeza maiti hiyo na ushahidi kwa ujumla, lakini naye angali mle ndani, kitendo ambacho kilimsababisha naye aliungua sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha yeye aliweza kutoka na kutoroka. Juhudi zilizofanywa na jeshi la polisi imefanikiwa kumkamata na sasa anahojiwa akiwa anaendelea na matibabu sehemu alizoungua moto ili tuweze kumfikisha mahakamani mapema wiki inayokuja. Na tukio la pili limetokea wilaya ya Serengeti huko huko kwenye kijiji cha Robanda, tarafa ya Grumeti, ambapo mwanamke mmoja anayekadiriwa kati ya miaka 50 mpaka 55 ambaye pia ana ugonjwa wa afya ya akili na pia ni mlemavu kwa maana ya hawezi kuongea, ni bubu, na kama tujuavyo mara nyingi bubu anakuwa ni kiziwi pia. Huyu mtu kutokana na tatizo lako la ulemavu wa afya ya akili mara nyingi hushinda akizurura mtaani, lakini inapofika usiku anatafuta kakichaka kokote ili aweze kujihifadhi. Katika hali ambayo ilikuwa ni bahati mbaya kubwa sana kwake, mara hii alivyolala kwenye kichaka hicho, wanyama fisi, tunahisi ni fisi, walikuja wakamkamata na kumla.